Kuna baadhi ya mastaa wa kike hapa Bongo ni kama wamejitoa kopi kwa watoto wao. Unajua hii inakuwa kama baraka kupata mtoto ambaye unafanana naye kila kitu. Sasa hii ni listi ya mastaa wa kike ambao wamejizaa wenyewe, yani wamefanana na watoto wao mpaka wamefanana tena. Na hapa bila kupoteza muda tunaanza kumtazama Paula Kajala na mtoto wake anaitwa Princess Amara, mtoto ambaye amempata na Marioo. Ni familia ambayo imebarikiwa sana, ina upendo, ina furaha, ina amani. Alafu kitu kikubwa zaidi ni familia ya vijana wote wadogo, hawajafika hata miaka 30. Ukiangalia Marioo bado yupo kwenye miaka 20, Paula ndio kwanza ana miaka 23 sasa hivi. So bila kuangalia sana au kuelezea maneno mengi, wewe mwenyewe unaweza ukaona tu muonekano wa Amara, namna ambavyo sura yake inaonekana, inakuja sura ya mama yake direct, sura ya Amara ya Paula of course, kuanzia macho, mdomo, rangi ya ngozi. Unajua Paula na rangi fulani hivi ambayo sio mweupe sana, sio mweusi, kwa hiyo hata mtoto pia akachukua rangi kutoka kwa mama yake, vichwa vinafanana. Hapo baadaye akiwa mkubwa ndo tutajua sasa kimo kama kitakuwa ni cha baba yake au cha mama yake. Lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba Paula na Marioo hawatofautiani sana vimo vyao, wote ni kama wanaendana hivi, wadogo wadogo fulani. So ni mtoto ambaye amezaliwa hivi karibuni, mpaka sasa ametimiza mwaka mmoja. Ni kitu ambacho tunaendelea kuwapongeza wazazi kwa kuendelea kumkuza mtoto vizuri kabisa. Lakini ukiangalia mtoto ana ngozi kama mama yake. Unajua sasa hivi Paula anaendelea kuwa mrembo kutokana na bidhaa zake ambazo anaziuza na anazitumia pia. Na hii picha ambayo unaona hapa imewekwa tu hivi karibuni akiwa amempa muda mtoto wake. Unajua sio kitu rahisi sana kwa mastaa kuwapa muda watoto wao na kukaa nao kwa muda mrefu. Wengi waga wanaachia dada ya kazi, waga wanakuwa busy sana. Ukiangalia mastaa wengi muda wa kukaa na watoto wao unakuwa ni mdogo sana, hasa ambao wanafanya biashara au wasanii ambao wanaimba na waigizaji pia. So ukiangalia, tumeangalia vitu vingi, lakini kitu kikubwa zaidi ni muonekano wa Paula na mtoto wake Amara, wanafanana kinoma noma. Kitu gani ambacho unakipenda na unakienjoy zaidi kutoka kwao, unaweza ukaniandikia hapo kwenye sehemu comment. Lakini hapa sasa tuangalie nafasi inayofuata. Tunaenda kumtazama Lola ambaye ni mtoto wa Whozu na Tunda. Tunafahamu toka kitambo, yani huyu mtoto hakutufanya wananzengo tujaji sana amefanana na nani. Kwanza ukiangalia rangi ni ya mama yake direct, sura ni ya mama yake direct. Yani kitu ambacho amekichukua kwa baba yake labda ni kichwa na mwili. Unajua Lola ni kama ana mwili fulani hivi, kibonge fulani hivi. Nadhani ni utoto pia, unakuwa una mwili kidogo na kwa mkubwa, lakini ukiangalia ni mwili wa Whozu direct. Whozu unajua ana mwili fulani hivi kama kibonge. So ukiangalia Lola pia mwili kachukua kutoka kwa baba yake, lakini sura, urembo, ngozi na kila kitu katoa kwa mama yake. Ukiangalia hata macho hapa yanaonekana kabisa ni macho ya Tunda. Ni kitu ambacho wengi wamekuwa wakikisema alipozaliwa tu mtoto. Unaweza kuona wewe mwenyewe namna ambavyo anaonekana hapa akiwa pamoja na mama yake. Yani Tunda ni kama kajizaa mwenyewe, kajitoa kopi yake. So wanafanana sana, wanafanana muonekano, wanafanana kila kitu, hata ujanja ujanja pia. Unajua Lola ni miongoni mwa watoto ambao ni wajanja kinoma noma. Hata kuongea nadhani kaongea mapema sana, na nifurahishaga anapokuwa akiwa na Wema Sepetu, namna ambavyo anaongea amechangamka nini. So kuchangamka akachukua kwa mama yake, baba yake pia amechangamka, na vitu vingine pia ambavyo unaviona vizuri kutoka kwa Lola. Ni miongoni mwa watoto warembo sana wa mastaa hapa Bongo. So Lola kaingia kwenye listi, tumemtazama hapo, miongoni mwa watoto ambao wanakubalika zaidi na ana marafiki wengi sana katika watoto wa mastaa hapa Bongo. So tuangalie mpaka nafasi inayofuata, ukiachana na Lola ambaye amefanana na mama yake Tunda, mwingine ni Kuki, mtoto wa Moze Iyobo na Aunt Ezekiel. Sasa Kuki hana Instagram account, kwa hiyo hapa tunashuka kwenye page ya mama yake ndio tutakutana na picha ya Kuki. Hapa alikuwa na ndugu zake, huyu anaitwa Zara, mwingine ni Nono. Hawa wawili ni watoto wa Kusa, lakini huyo Kuki sasa ndo mtoto wa Aunt Ezekiel na Moze Iyobo, ndio mtoto wake wa kwanza kabisa. Wao mwenyewe bila tu Kuchunguza chunguza vitu vingi sana, muonekano nini, rangi, unaona kabisa hii sura ni ya Aunt moja kwa moja, ni direct. Ni miongoni mwa watoto ambao wamekuwa sasa hivi, amekuwa sana kama mkubwa na watunza ndugu zake, sasa hivi anasimama kama dada. Wewe mwenyewe unaweza ukaona namna ambavyo anaonekana mtoto wa Moze na Aunty Ezekiel, kachukua rangi kutoka kwa mama yake. Unafahamu baba yake ni mweusi sana, kwa hiyo Aunty ana rangi kama ya wale Black Americans, ndo rangi ambayo amechukua Kuki, kama ambavyo unamuona hapa anavyoonekana. Kachukua macho ya mama yake, midomo, mpaka hivyo vimashavu, mama yake anaonekana hivyo pia, hata smile unaiona hapo, sura ya Aunty Ezekiel inakuja direct. So kiufupi tunasema kwamba Aunty hapa amejizaa mwenyewe. Yaani ukiangalia muonekano wa Aunty, labda ni kutafutie tu video hapa ambayo inamuonyesha Aunty. Hebu muangalie Aunty ambavyo anaonekana hapa. Sasa Aunty amekuwa kibonge kidogo amekuwa, lakini ukija kuangalia sasa unaona kabisa kwamba hii sura ya Aunty direct. Yani bila kuweka maneno mengi, bila kujudge sana, Kuki kafanana na mama yake kinoma noma kwa asilimia zote. Baada ya kumtazama Kuki sasa tu check mpaka nafasi inayofuata ambaye amefanana kinoma noma na mama yake, mtoto Hamisa Mobetto na Majizo, anaitwa Baby Fans. E bana, huyu mtoto achana tuna kufanana. Kwanza hata mapigo, fashion na vitu vingine pia anaiga au anachukua. Tuseme sio kuiga kwa sababu mama huwezi kumuiga, anarithi kutoka kwa mama yake. Of course ukiangalia kabisa unaona macho ya Hamisa Mobetto haya hapa, pua, japokuwa Hamisa sasa hivi kawa na mwili kidogo, kwa hiyo kuna namna kama sura inapotea, lakini ukiangalia sasa ile sura ya kiundani zaidi unaona kabisa hii ni sura ya Hamisa Mobetto, macho kama Mchina, pua ambayo inaonekana hapo. Of course hapo alikuwa wanaonekana kwa pamoja, as you can see namna ambavyo wanaonekana hapo, yani wamefanana direct. Ni kama Hamisa alienda kujitoa kopi afu akajileta mwenyewe akajibadilisha jina tu kwa huyu mtoto Baby Fans. Wamefanana kinoma noma, yani wamefanana kwa asilimia zote. Sijui hata Hamisa yeye mwenyewe akimwangalia huyu mtoto anachukuliaje, yani ni kama anajiona yupo na pacha wake, au sio? Wamefanana kinoma noma, mtoto ambaye anakuwa kwenye mazingira fashion, mtoto ambaye atakuja kuwa mkubwa sana baadaye kutokana na lifestyle ambayo anawekwa na mama yake. So unaweza kuona wakienjoy kwa pamoja namna ambavyo wanaonekana, wanafanana kuanzia rangi, kila kitu yani. I don't know kachukua kitu gani kutoka kwa baba yake. Hamisa hapa kawa mjanja sana, au sio? Baada ya kumtazama sasa Hamisa Mobetto na mtoto wake, of course Baby Fans, mwingine ambaye anakuja kutufungia list yetu ni Maira. Maira na mama yake Gigi, mtoto wa Gigi, Mane na Mojay. Unaweza kuona jinsi ambavyo wanaonekana. By the way, Gigi anampenda sana mtoto wake. Na ukiangalia kwa asilimia zote, yani Gigi kampa mtoto wake muonekano wake, yani kauchukua muonekano kaweka kwake, afu na yeye kambadilisha jina akamuita Maira. Wanafanana sana. Afu kitu ambacho kinanivutia zaidi, vibe zao zina match, yani wote wana vibe za aina moja, lakini ukiachana vibe, Gigi waga anamweka mtoto wake kwenye mazingira ya kuijua jamii ni aina gani, kujua maisha anataka nini, ni kitu ambacho kinanivutia zaidi kutoka kwa Gigi. So Maira ndo ambaye anatufungia list yetu siku ya leo. Wazazi ambao wamejizaa wenyewe, wamejizaa kwa watoto wao, wamebadilisha muonekano akaweka kwao, sio? Nadhani tutakuwa umeenjoy kuwatazama. Ni yupi ambaye unadhani amefanana zaidi na mtoto wake? Naelekea hapo kwenye sehemu ya comments.